Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mnesi wa kasamalu.mc pale Instagram unaweza kunifollow, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kufollow kupata taarifa zetu kila siku mpya kabisa. Tuko na Babu Idi Idris Kitaa, mzee wa mashamshamu, wazee wa kodi kabisa za ndani kabisa, pengine ana kodi za kule Dubai, maana hawa ni watu ambao wape kichwa cha habari, yale mafaili ya habari kamili wao wanayo, pamoja na CD na flash ambazo matukio yote yalikuwepo kule wao wanayo. Babu Idi, inakuwaje?
Kama kawaida Kasamalu.
Fresh.
Alhamdulillah tuko poa.
Happy New Year bwana.
Na wewe pia mwaka ulikuwa na changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka umeenda salama na mwisho wa siku tumevuka, basi tuseme alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka jana bwana, tukio ambalo siwezi kulisahau ni tukio la Ramada Beach Resort ambapo kwa mara ya kwanza sisi kama Mashamsham tulifanya interview pamoja na Mama Dangote pamoja na Mama Bi Khadija Kopa, na Mama Dangote akathibitisha wazi kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni wapenzi. Kwa hiyo ni moja kati ya moment kubwa sana, wakatupikia chakula wakiwa kama mama zetu, tunawapenda, tunawaheshimu, tunawafurahia. Wametusababisha tuweze kuendelea na maisha yetu. Kwa hiyo lilikuwa tukio kubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa, nice. Ilikuwa ni furaha yenu kuwa na Mama Dangote anakiri kwamba Diamond na Zuchu kweli wapo katika mahusiano.
Si ni furaha yetu, tunafurahia watu ambao wanapendana, tunafurahia mahusiano yenye mwelekeo chanya, tunafurahia kila kitu, tunafurahia watu ambao ni mwelekeo wa ndoa. Na kama Bi Khadija tukafurahia zaidi pia. Bi Khadija akasema kwamba mimi sijathibitisha mpaka tuelekee kwenye ndoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakielekea kwenye ndoa, panapo majaliwa inshallah itakuwa furaha yetu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa kweli, alafu kuona kwamba Diamond hajafanya show muda mrefu zaidi Tanzania, na ikawa show yake kwa pale Dar nani Ramada Beach Resort, kwa hiyo ikawa kubwa kwa uzuri kabisa.
Ndoa zina changamoto, ndio haya masuala ya Haji Manara na mkewe na Rushaina, mambo mazito.
Anavyopataka sasa. Inategemea. Ndio maana tukaambiwa sisi ni viongozi wa wanawake. Unaweza ukamshika mwanamke kwa namna moja au nyingine, unaweza ukamtengeneza kwa namna moja au nyingine, lakini tukahutubiwa pia, inabidi tuwe na uadilifu kwa pande zote mbili. Yaani uadilifu, Bwana Kasamalu, usiwe na upendeleaji kwa upande mmoja ukaacha upande mwingine. Kwa hiyo ukikosa uadilifu, hawa huwezi kuwaweka sawa hata siku moja, kwa sababu hawa ni wanawake wanaoneana wivu na kila mtu anataka. Kwa hiyo kilichotokea tuseme tu ni mapenzi, lakini sijui Bwana Haji Manara akavunja upande gani, lakini kimsingi nafikiri kuna hicho kipengele cha uadilifu kimekosekana ambacho bado ana nafasi ya kukirekebisha na bado akaendelea na sunna ya Mwenyezi Mungu vizuri kabisa kwa ukubwa.
Uadilifu amekosa Manara, uadilifu amekosa mkewe, kwa sababu tunasikia kwamba chanzo ni perfume ilipelekea mwanamke akashindwa kwenda kulala kwa mumewe kwa mujibu wa Juma Lokole, lakini pia aliondoka hotelini pale alipokuwa yupo Haji Manara akaenda hoteli nyingine na haijulikani nani alimpeleka kule na amepajuaje na yupo nchi ya ugenini. Unasema uadilifu upi hapo? Mimi sijakuelewa bado. Unakinzana Juma Lokole na Dida?
Kasamalu, sijakinzana na mtu yeyote, sijakinzana na Juma Lokole, sijakinzana na Dida, lakini kimsingi nikwambie kwamba mimi naishi na mke, naishi na familia, najua mwanamke mpaka kuamua kisa chake kiende kwenye mitandao ya kijamii ama kijulikane kwa watu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sijafahamu. Mnaweza mkasema chanzo ni manukato. Je, manukato anaweza kavunja ndoa? Mimi na wewe hatujui. Tumsubiri Haji Manara pia kwa upande wake, kwa sababu hatuwezi kuhukumu kwa upande mmoja hata siku moja. Si umeshanifahamu vizuri? Tumsubirie na yeye pia ajibu.
Maana Haji Manara alipigiwa simu na mbea mmoja kutoka media fulani, alionekana kwa paniki, kukasirika.
Ndio.
Naweza nikakusikilizisha voice over yake.
Nisikilizishe afu tujibu hapa tuone.
Kwa mujibu wa Haji Manara, kama mkeo anaonekana mwenye makosa mke wake.
Dubai nini?
Sema swali lingine, hiyo haikuhusu, sio kazi yako. Kama niko Dubai, niko kwa mama wako, haikuhusu. Sema jambo lingine.
Huko kaka, watu wamesikitika sana bwana. Imekuwaje tena Rushaina umempiga kibuti?
Imekuwaje nini?
Mafansi wanahoji, wanasema imekuwaje umempiga kibuti Rushaina, shemeji yetu, mke wako wa pili.
Imekuwaje nini?
Bana, nani ya juisi
Kwa akaposti, tunapeleka kuna nini akaposti?
Haionekani.
haionekani.
Mama yangu
Da, sasa mbona unafikia huko mzee baba? Unanitolea povu, utafikiri mimi ndo nimewaachanisha bwana. Ah, Bugatti, taarifa zinasambaa kwamba umempiga, ndo maana nimekupigia simu hapa utuondoe wasiwasi.
mbwa nakwambia baya mama yangu, nenda ukaposti. Wewe unataka kuposti?
Manara, mimi nimekupigia kama mwandishi wa habari baada ya kusikia za kunyapia nyapia kwamba wewe na Rushaina mmepigana Dubai.
Ndio nakwambia jibu langu hivi habari ya Rushaina, nimekwambia baya mama yangu.
Eti ni kweli wewe na Rushaina mligombana mtaani mpaka polisi wa Dubai wakaingilia?
Usinipigie tena.
Mbona kama Haji Manara ana hasira hivi?
Bwana, tuseme kuna hekima kubwa sana katika kuoa mke zaidi ya mmoja. Umeshanifahamu vizuri, ndio maana nikakupa masharti. Kuna hekima kubwa sana zaidi ya kuoa mke mmoja. Mwenyezi Mungu kasema uwe na uwezo wa kuwahudumia, lakini pia uwe mwadilifu. Unajua Kasamaru, mwadilifu ni nini?
Badilisha nini?
Uadilifu manake ufanye haki sawa kwa pande ya huku na pande nyingine. Kama wapo wanne, manake ufanye uadilifu kwa pande hizo nne. Umeshanifahamu vizuri? Ukae kwa uzuri kabisa na ukae kwa kutulia. Sasa sijui, lakini tulimtahadharisha sisi Manara, tukamwambia hakuna upendo unaopimwa hata siku moja, kwa sababu hawa mabinti chokochoko zao pia lazima kuna mmoja awe na wivu dhidi ya mwezie, au lazima wewe umpende mmoja dhidi ya mwezie. Mwisho wa siku kimetokea ambacho tumekijadili sisi. Huwezi kuwaweka vile katika daraja moja. Ndo hata huwezi kuwaona wazazi wetu wameshaoa wanawake wanne, wameoa wanawake watatu, wameoa wanawake wawili. Ushamuona wapi babu yako wewe anatembea na wake zake wote wanne kwa pamoja, yani anasema kwamba hawa wote ni wa kwangu? Ushamuona wapi? Mwisho wa siku ndo hiki ambacho kinakuja kutokea. Kwa adabu kwa mmoja lazima ishuke, na wewe utapata hasira. Si umeshanifahamu vizuri? Kinachosemekana pengine kipo, labda pengine hakipo, lakini kwa maadili haikustahili kuwafanyia shere wanawake vile.
Kwa Manara alikosea kuongozana nao wanawake zake,
Kuwafanyia shere, sijasema kuongozana nao, kuna kuwafanyia shere, yani kama kuonesha kwamba angalieni, mimi nawapa mfano, mfano ambao hujauweza,
au mfano ambao haupo duniani.
haupo duniani, haupo hata siku moja.
Lakini mzee Yusufu aliongea yakaonekana kwamba
Aliongea, ndio maana Mzee Yusufu naye ndoa nne zilimshinda kwa sababu ya hiki ambacho alikifanya Manara. Ndio maana akaongea akiwa kama shuhuda. Huwezi kuongozana na wanawake watatu, wawili, mmoja, wakasema wanapendana kwa pamoja, ni kitu ambacho hakiwezekani.
alisema kuna unafiki katikati yake pale.
This is dunia, wanatazamana, lakini wanatazamana kwa jicho la husda. Si umenielewa vizuri? Hakuna mwanamke anayefurahia kuongezewa mwezie, hakuna. Tusiongopeane, ni hivyo tu, kwa sababu vitabu vya dini vinatutaka tuongezeane, tuongeze na tukae nao sawia.
So
Nitatoa usawa wa kila namna, lakini hakuna mwanamke anayetaka hivyo. Mwisho wa siku alikuwa anatazamana tu kwa husda. Manara alikuwa anatuonesha shere, yani kama anatutambia. Mwisho wa siku balaa hili hapa, unamtambia nani sasa hivi? Nenda nao Dubai.
Kwa hiyo mambo ni mazito.
Mambo ni mazito, mambo ni mazito.
Kwa unavyoona pengine kuna sababu behind. So hii tu ya perfume kwamba Rushaina amezingua tu kwenye perfume.
Hivi nikwambie, alafu wewe ulikuwa uko na jambo lako Kasamaru, ulisema kwamba Kuna mtu unaweza ukamuoa, mmefikia wapi kuna mahusiano yenu mpaka sasa hivi?
Naima kama umani wangu anajua maisha yamenichapa sasa hivi. Mambo magumu.
Yamekupiga. Haya, hivi kweli mwanamke wako anakuambia hatuwezi kushare perfume moja, ni mke huyo?
Nimechanganyikiwa kidogo. Au kuna sababu behind nyuma huko.
Kwamba
Labda kuna sababu aligombana na perfume kwa kama ni kisingizio. Kwa mujibu wa kitabu kimoja cha lugha za kuomba msamaha, kuna namna msamaha wako usikubaliwe. Katika namna ambayo msamaha wako usikubaliwe, anasema mistake as opportunity, kwamba kosa lako ni fursa kwa mwingine, kwamba unapokosea anatumia fursa kwamba umenikosea, lakini anatumia fursa ile kunikosea kuachana na wewe kukuadhibu. Inaitwa mistake as opportunity. Inawezekana Rushaynah ametumia hiyo technique
inawezekana kwa sababu mahusiano sahihi unayaona kama hivi, mwanamke hataki mshare kitu kidogo kama perfume ambazo pengine mimi mwenyewe ndo nimenunua. Sasa nimesafiri, nimeenda huko, nimeenda zangu pale, nimeenda wapi, nimeenda wapi, nchi zenye hela.
zenye hela.
Na kimsingi mimi nimetoka juzi tu, nimetoka zangu Kongo, na Kongo kuna vitu waliniambia, wakaniambia za malobala mukili mukilangai molikangaite jabora mutepo iya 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 keshonze mpisira, si umeshanifahamu vizuri eh? Lakini je, ni mwanamke sahihi ambaye anaweza akawa na wewe kwenye shida na raha akakwambia msishie manukato? Inawezekana?
Kwani akiamua kushare manukato yake mwenye private kuna ubaya?
Kwa nini sasa mume wako unaambiwa kunavyosema nyinyi ni mwili mmoja?
Kwani nanilinde mwili mmoja?
Hapana, sio hivyo. Hata kwenye maisha ya kawaida, yani maana yake inawezekana hata ikiwezekana chai tushee moja, kikombe kimoja, mswaki mmoja.
Haki yenyewe ndio mwili mmoja. Mswaki.
Ndio, ndio, ndio.
Wewe unaweza?
Tema mate chini.
Mswaki.
Si tunapiga mswaki hapa pamoja,
Kweli mapenzi. Mimi hata nishinde mapenzi kama ndo haya.
tunakula kitu kimoya. Ukishiba shiba, sio kwamba wewe ufukie, wewe mimi nifukie, wewe umeshiba. Umeshanifahamu vizuri eh?
Elewa.
Kwa kimsingi niseme kitu kimoja, niseme kitu cha msingi ni kwamba basi kama imekwisha imekwisha. Manara kaona ngozi sahihi iko wapi, kaona mwanamke sahihi ni nani, anayempenda zaidi ni nani, mwenyewe kaona.
Lakini wanasema msinene, Waliga wanakuambia usinene ukakaya, sijui usizungumze ukamaliza.
Inaitwa msinene mkamala.
Msinene mkamala.
Msinene mkamaliza. Hii tunamaliza na ni fundisho kwa wanaume wote ambao mnataka kuingia.
Mlisema kwa Kajala na Harmonize watarudiana, wakaja wakarudiana.
Singili na hayo mahusiano, singili wala
Ana masano amuyawezi haya.
hata mahusiano nani ya Haji Manara, mimi simjaji kwa namna moja au nyingine, lakini kama mwanamke anakwambia hataki belagio yake uitumie, ni kitu cha tofauti sana. Yaani kama mwanamke hataki belagio ile spray moja tu uitumie, basi ni tatizo sana. Lakini when it comes for Haji Manara na wake zake, walituonesha mfano, lakini tukaona tukajua hayana mwisho. Lakini pia ukija kwa Harmonize pamoja na Kajala, basi inshallah sina cha kusema. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, kila kapo ikae vizuri.
Okay. Ushawahi kwanza kuongeza mke wa pili? Wawili. Ushawahi kwanza kuongeza mke wa pili?
Niko nyumbani Kasamaru na naishukuru familia yangu.
Shemeji anatakiwa umuoe. Mtoto wa Kiislamu wewe unajua.
Wanawake wengi wanakosea. Hii ni sunna ambayo Mwenyezi Mungu kaileta. Mwenyezi Mungu amesema inabidi tushauriane na wake zetu pale ambapo tunahitaji kuongezea mke wa pili. Tushauriane in case kama mwanamke ana magonjwa, in case kama mwanamke ana changamoto, in case tunazivuka sisi wenyewe changamoto, tunajikuta kwa tamaa zetu ndo tunazifata sheria za kuoa mke wangapi? Mke wa pili. Lakini haitakiwi kama mwanamke wako yuko sawa sawa, anajiweza kwenye ndoa zake, anakuhudumia maskini ya Mungu, ni malhum vizuri kabisa na kuweka vizuri kabisa, Basi ni insha Allah inabidi uendelee kuwa naye. Umeshanifahamu vizuri. Lakini pia wanawake wetu wasione kama mke wa pili ni ugomvi, kwa sababu hii ni sheria ambayo imetolewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arijal kawamuna ala nisa, sisi ni viongozi, bado sisi ni watawala wa viumbe, ni watawala wa wanawake.
Tunakupa nyumba, tuna all bill zote kwa kwetu sisi hapa. Kazi zako tu kwa wanawake wanne utawaweza?
Kama fasiti zipo unatimiza sunna, sunna inatimizwa. Mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah. Mambo unayopenda hayo. Au babu ilipita huko.
Mashallah, natimiza.
Okay. Sawa. Sababu tatu ambazo zinakufanya usongeze mke wa pili ni nini?
Kwa sababu sijaona sababu ya kuongeza mke wa pili, sijaona bado.
Sababu ya pili,
Wanaume wengi tunakosea, tunaongozwa na tamaa. Mi bado sijaona sababu ya kuongeza mke wa pili.
Babu Idi hauna tamaa ya kutamani mwanamke mwingine nje kwa tulioona.
Kwa kipi? Kwa sababu kila kitu ambacho unakitaka unapewa. Sijaona sababu.
Sababu ya tatu,
Akikaidi nitaongeza, lakini siwezi, sijaona mpaka sasa hivi, sijaona tamaa ya kuongeza mke wa pili.
nakutajia sababu, nakutajia lugha tano za kuomba msamaha. Niambie lugha yako hapo woga ni ipi? Lugha ya kwanza kuomba msamaha ni kujutia kosa. Ya pili kukubali kuwajibishwa. Ya tatu kutokurudia kosa, yani kulikiri na kutokurudia kosa. Ya nne, tufanye hizi tatu. Wewe unatumia lugha ipi katika hii? Kujutia, kukubali kuwajibishwa, kutokurudia ama yani au kujirekebisha. Wewe unatumia lugha ipi hapa ya kuomba msamaha? Au ya kusema neno samahani? Nimekutajia nne, ngoja niziclear. Kujutia, kukubali kuwajibishwa, kukubali kurekebishika ama kuomba msamaha. Kwa kusema neno samahani, wewe unatumia lugha ipi?
Kutokurudia kosa.
Ukubali kosa, ujutie. Sababu huwezi kurudia joto, unatumia lugha ipi? Nataka nijue kwa sababu wataalamu wenyewe wanakuambia watu wengi tunafeli kwa sababu hatupatishi hizi lugha tano za kuomba msamaha.
Kasamaru, si kila siku tunafanya makosa daily,
Kwa hiyo unajutia mangapi?
ni mengi.
Sawa. Swali la mwisho, mwanamke anahitaji nini ili atulie katika mahusiano?
Ndugu zangu, mwanamke anahitaji kupendwa, anahitaji kuheshimiwa. Kwenye kuheshimiwa ndo maana unaweza ukajikuta una cheat, lakini mwanamke hajui. Kwa nini? Kwa sababu umemheshimu. Hebu tuache familia za watu zipite.
Tumalize tu.
Wanavaa form 6 ni wengi. Ushanifahamu vizuri. Ngoja juma. Mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji kuheshimiwa. Anahitaji kujaliwa, kupewa pesa, kubembelezwa. Usipofanya hivi vitu, utaona mapenzi mabaya, utaona mahusiano mabaya. Hebu jaribu, kama kuna kipengele umekivuka kwa mwanamke wako sasa hivi, nenda mfuate ndani uone kama hatorudi nyumbani kwako. Naitwa Babu IDRIS Kitaa, nilikuwa na ndugu zangu hapa,
Mtaalamu. Malizia basi, jipe wazi mtaalamu wa mapenzi.
mtaalam kama kawaida niwaambie, lakini pia kwa wanawake niwaambie, sisi wanaume tunahitaji kipengele kimoja tu,
Akina jina.
kuheshimiwa. Niheshimu, mimi ndo baba, mimi ndo kiongozi wa familia.
Umemtoa kwao anatikia jina lako sasa hivi.
Hata kama sina pesa, una pesa wewe, lakini mpangaji wa matumizi ni mimi.
Naitwa Babu IDRIS KITAA kutoka Mashamsham. Nilikuwa na Bongo Trendy TV pamoja na ndugu yangu Kasamparu hapa, tuko vizuri kabisa. Hiyo tuheshimu.
Bongo Trendy TV.